Katika PM Sports News hii leo, Boeing Dreamliner kuipeleka Yanga Algeria Juni mosi. Waziri Pindi Chana aongoza kikao cha mawaziri wa michezo wa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda katika mkakati wa kuomba wenyeji wa AFCON 2027. Kimataifa, kocha Manchester United Erik ten Hag amwachia Maguire amua mustakabali wake ndani ya klabu hiyo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News na hii hapa ni michezo, ambapo tunakuletea taarifa za michezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo kutoka ulimwenguni kote. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ndege kubwa ya Boeing 787-8 Dreamliner kwa ajili ya kupeleka timu, viongozi na mashabiki wa timu ya Yanga. Ndege hiyo inaweza kubeba abiria 262 na inatarajiwa kuondoka Juni mosi na itarejea Dar es Salaam Juni 4. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa anafafanua zaidi.
Na atatoa ndege kubwa ya ATCL aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 262 kwa ujumla wake, lakini pengine mwongozo utatolewa idadi kamili ya watu ambao watakwenda. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba ndege isaidie kubeba wachezaji, ibebe viongozi na mashabiki wa kwenda kuishangilia. Kwa hiyo tarehe ya safari kwa sasa tarehe iliyopangwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 6. Wataondoka hapa na kurejea itakuwa ni tarehe 4 kutoka Algeria kurudi hapa Dar es Salaam.
Na mtazamaji, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akielezea ndege ya Dreamliner ikiwa tayari kabisa pale katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuwapeleka mashabiki, viongozi na wachezaji wa Yanga siku ya Juni mosi. Kila la heri katika safari hiyo kwa wale wote ambao watakwenda kusafiri na ndege hiyo. Tutoke hapo tuende katika taarifa nyingine ambapo waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Dr. Pindi Chana ameongoza kikao cha mawaziri wa michezo katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda kwa njia ya mtandao, ikiwa ni mwendelezo wa vikao vya pamoja kwa nchi hizo katika kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027. Kikao hicho pia kimehudhuriwa na naibu waziri Mheshimiwa Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, katibu mkuu wa wizara hiyo Saidi Yakubu pamoja na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia. Katika kikao hicho viongozi hao wameeleza utayari wa wakuu wa nchi hizo na tayari mashirikisho ya mpira wa miguu yote wamewasilisha andiko la kuomba kuandaa mashindano hayo kwa wakuu wao wa nchi. Aidha, kikao hicho kimeazimia kuunda kamati ambayo itaratibu maandalizi ya awali ya ukaguzi ambao utafanywa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa ajili ya kuangalia utayari wa nchi hizo kuweza kuandaa michuano hiyo ya AFCON. Ni fursa nzuri sana kama unataka kujua unapoandaa mashindano ya AFCON kiuchumi nchi inakuja kunufaika. Kwa hiyo tunatarajia mashindano haya kama tutafanikiwa kwa nchi za Kenya, Tanzania na Uganda, basi kuna faida kubwa sana kiuchumi pamoja na masuala mazima ya kiutalii. Tena katika taarifa za kimataifa, tuanze na klabu ya Manchester United ambapo kocha wa timu hiyo Erik ten Hag amesema kwamba nahodha wa timu hiyo Harry Maguire ana maamuzi ama mustakabali wake wa kuendelea kubaki ama kuondoka katika klabu hiyo. Mlinzi huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 30 alicheza mara 16 tu katika mechi za ligi katika msimu huu. Lisandro Martinez pamoja na Raphael Varane ndio walinzi wa kati ambao wanaaminiwa na kocha Ten Hag katika msimu huu, akiwa ni kocha msimu wake wa kwanza kuifundisha klabu ya Manchester United. Lakini Ten Hag amesema kwamba Maguire alitumika sana pale ambapo alihitajika, lakini anapokuwa hahitajiki si kwamba hana nafasi ndani ya kikosi hicho, ila tu ushindani ndani ya kikosi ndio ambao anazidiwa. Kwa maana hiyo amemwachia mchezaji huyo kuamua hatima yake kama anataka kuondoka, lakini yeye bado akimhitaji na ni nahodha wa Manchester United. Tugeukie katika klabu ya Liverpool ambapo klabu hiyo ya Liverpool wamemteua Jörg Schmadtke kuwa mkurugenzi mpya wa michezo wa klabu hiyo. Schmadtke mwenye umri wa miaka 59 anachukua nafasi ya Julian Ward ambaye ameacha nafasi hiyo baada ya miaka 11 akiwa na klabu hicho cha Anfield. Nafasi ya hivi karibuni ya Mjerumani huyo ilikuwa katika klabu ya Wolfsburg ambapo alikuwa mkurugenzi wa michezo hadi Februari ya mwaka huu. Taarifa ya klabu hiyo imesema kwamba Jörg atafanya kazi na idara ya uendeshaji soka huku akiendelea kutoa usaidizi kwa kocha Jurgen Klopp. Hapa Wajerumani wote wanakutana katika kitengo kimoja. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri kwa sisi mashabiki wa Liverpool. Msimu huu tumeondoka hatuna kitu chochote, tunacheza Europa League mwakani. Twende katika taarifa ya ligi ya kikapu kule nchini Marekani ambapo Miami Heat ilitinga harakati za kwenda katika fainali baada ya kuwaondosha Boston Celtics ambao walikuwa wanaonyesha kama wamerejea baada ya kushinda katika mchezo wa mwisho wa maamuzi kwa vikapu 103 kwa 84. Alikuwa ni Jimmy Butler ambaye alishaini akifunga pointi 28, rebounds 7 ama mipira iliyorudi na mipira msaada 6, huku The Heat ambao iliongoza mfululizo katika michezo 7-0 kabla ya kurudishwa ikawa matokeo ni 3-3, kisha ikarudi katika reli na kuweza kupata nafasi hiyo ya kwenda katika ligi ya NBA mchezo wa fainali, ambapo timu hiyo iliyopangwa namba 8 inakuwa ni timu ya kwanza kabisa kufika fainali tangu ifanye hivyo timu ya New York Knicks mwaka 1999. Heat itacheza na Denver Nuggets katika mchezo ile michezo 7, na mchezo wao kwanza utachezwa kule Denver siku ya Alhamisi alfajiri ya kuamkia, yani itakuwa Ijumaa kwa hapa saa za Afrika ya Mashariki. Tumalize katika tenisi ambapo Novak Djokovic aliandika ujumbe wa kisiasa kuhusu Kosovo katika lens ya kamera baada ya kuanza harakati zake za kuwania taji la 23 la Grand Slam kwa wanaume alipo katika mashindano ya wazi nchini Ufaransa. Mserbia huyo alishinda kwa seti 6-3, 6-2, 7-6 na 7-1 dhidi ya Alexander Kovacevic. Baada ya kumpiga Marekani huyo, Djokovic aliandika, "Kosovo ni moyo wa Serbia, acha vurugu." Taarifa hiyo ilirejea mvutano hivi karibuni huko Kosovo ambapo ilitangaza uhuru kutoka kwa Serbia mnamo 2008, kitendo ambacho Serbia wanasema Kosovo ni bado eneo lao. Ni mambo ya kisiasa hayo ambayo yanaingia pia katika michezo. Na kabla ya kuondoka, kabla ya kuagana, twende tukatazame video yetu ya hii leo. Ushawahi kuona unatazama TV kitu kama vile kinarushwa ukawahi kushtuka? Hata katika simu hii unashtuka kama vile kinataka kupiga usoni. Hebu angalia hapa.
Nope. Nope.
Ya, sasa huyu alikuwa anatishiwa na mtu wa pale pale ambaye kiukweli yeye ni mlemavu, lakini alikuwa anamtishia, anapiga mpira. Kwa hiyo akawa anastuka kama unavyoona hapa, yani anastushwa na yule mlemavu ambapo si rahisi ule mpira akaweza kuupiga kwa jinsi alivyo. Mtazamaji, pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama unataka kutembelea kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani katika TikTok, Twitter pamoja na Instagram utaandika PMTV TZ unaweza kutupata, na mimi pia napatikana katika Instagram kama Juma Idi Bangla. Na unapotazama channel yetu usitoke bila kusubscribe kama ni mara ya kwanza unatembelea PMTV Tanzania. Tuna mambo mengi sana ya kimichezo pamoja na burudani unazipata hapa. Langu jina naitwa Juma Idi, mwana michezo wako, mpaka wakati mwingine, shukran.